Naomba serikali tu kama wanaweza sikia kilio cha familia na wasikie kilio cha marafiki, watoe hizo result tu tujue vile tutafanya kutoka mahali hapo.
Ni Emilio Munene Gitonga, ndugu ya mfanyabiashara George Gitonga, akijikaza kuhutubiwa na baadhi kuhusiana na gojagoja zao za matukio ya sampuli ya DNA walizotuma ili kubaini wapo mabaki yaliyopatikana kufuatia kutoweka kwake zaidi ya miezi 2 iliyopita ni yake George Gitonga. Na wakati wa kikao na wanahabari na kilicholeta pamoja wafanyabiashara mjini Isiolo, Munene amesimulia hali ngumu ambayo familia inapitia bila kupata msaada wote kwao.
Leo niko na hofu kubwa sana sababu ya kupotea kwa ndugu yangu. Walimchukua na wakamua. Na shida ambayo tuko nayo saa hizi, tumetembea kila ofisi katika Isiolo County, lakini hakuna msaada yote tumepata mahali hapa. Inaonekana ya kwamba mnyonge katika hii Kenya hana haki. Pale Nairobi mara kama mbili tunaambiwa kwamba ukitaka kuuliza swali yote usituulize swali, enda ulize kwa DCI. Tukienda kwa DCI mahali pale tunaongeleshwa vile watu wanataka mahali pale, wanatuambia nyinyi endeni, sisi tulimaliza kazi yetu, sasa ile kazi ambayo imebaki ni ya wapi? Ni ya huko. Sasa tunauliza haki yetu iko pande gani? Kwa sababu tunapotelea katikati. Sasa ile na kitu ingine ni ya kwamba saa hizi mi kutoka hiyo ndugu yangu akufe na apotee, mimi sijakuwa nikifanya kazi. Sina kwangu, nalipa rent na nashindwa pesa ya rent na itatoka upande gani? Watoto wangu mara wanataka kukula. Tena mama yangu ako mahali pale Embu, anashinda kila siku kupiga simu akiuliza mambo inaenda namna gani. Hapati kulala, apumziki. Sasa tunauliza ya kwamba hata mama hawana huruma na mama, hawana huruma na brother masista, hata marafiki hawafanyi kazi mahali hapa hii soko wakiwa na amani. Wanauliza twende wapi? Kila siku ni twende wapi, tusaidike pande gani? Twende pande hii, tukienda pande hii hakuna msaada. Tukienda kwa viongozi hakuna msaada. Sasa viongozi, mimi nauliza viongozi wa Isiolo, mko na utu kweli? Mko na watoto? Mko na mabrothers? Mko na masista? Kama mko nao, mungevaa tu kushughulika story ya Gitonga, ndiposa kama result ya Gitonga itapatikana ni yeye, tupate kumpumzisha na tupumzike na tuanzie kuheal vidonda vyetu. Lakini saa hizi vidonda vyetu viko very fresh. Kwanza ukishakumbuka mambo yake unaanzia tu kusikia kwamba hauwezi fanya kitu chochote.
Kauli ya kushinikiza serikali kutoa matokeo ya DNA ikitolewa wafanyabiashara wenza ambao wamedai juhudi za kusaka majibu zimekuwa zikiambulia patupu.
Ule ule Kihara wa hii soko, na mimi ndio rafiki wa Gitonga wa karibu sana. Na sasa ni karibu mwezi 2 na masiku kadhaa tujapata kujua maneno ya Gitonga, na hii maneno si mzuri, natuumiza roho. Tumeshindwa kufanya kazi hii soko, tunaumia sana sababu tunashindwa ni nini inaendelea. Sisi tumeenda kwa DCI kuuliza hii maneno ya Gitonga kila mara, wanatuambia tukiweza hata tufate Nairobi. Hata Nairobi nimeenda mara mbili na inakuwa ngumu huko, tunaambiwa tu, yani kitu yote mkitaka kujua labda DCI wenye walileta hiyo samples ndio watapewa report. Tukirudi hapa wanatuambia wao hawana uwezo. Sasa uwezo iko kwa nani? Ukikuja pande ingine familia, sisi marafiki tunaumia, tunashindwa kukaa. Wewe utakaaje hujui mtu hata hivi tuliokota kama ni yeye ama sio yeye? Sisi tunataka kuendelea na maisha yetu, na serikali kama mwezi kutusaidia, mtuambie mnataka nini basi. Juu sisi tunataka kujua hii kitu ya utumishi ilitoka na siku 3 ya Utumishi Girls, ile wanafunzi walichomwa. Yetu inakaa tu, yetu inakaa hiyo siku zote. Kwa nini mnatudharau? Kwa nini mnatudharau? Sisi tunataka kujua ni nini shida inaendelea, kama kuna kitu zaidi ya venye tunafikiria serikali inaweza tufanyia sisi, basi mtupatie mfupa yetu, basi tuende tujifanyie private. Tujifanyie private, tumechoka. Tumechoka sisi, tumechoka, hatuwezi omba tena sababu hii ni haki yetu. Nyinyi tunakatwa taksi zetu, ndio nyinyi mshike hiyo maofisi mfanye zile vitu zinafaa. Kama ni askari wenyu amekaa hiyo siku yote, ama mkubwa wako wewe Murkomen, sababu hata nimekutumia mpaka message kwa WhatsApp yako hakuna kitu unajibu Murkomen. Sisi tunashindwa tufanye nini sasa?
Mtupee mambo ya Gitonga ama mtupatie vitu zake sisi tujishughulikie, sababu ni kama mnashindwa.
Wenzangu, mimi naitwa Esther Kiruja, mimi ni chairlady wa Balasa Park na ni treasurer wa soko Isiolo soko. Kitu ile inatuchangaza sisi tukiwa na biashara wa Isiolo, sisi tunakuanga kitu moja, na mmoja yetu akiondoka ni kama sisi yote tumefungukiwa. Gitonga alipotea ni kama vile kuku inapoteanga ikakosa mwelekeo. Sasa sisi tunaona hivyo sababu miezi 2 karibu na nusu mtu akiwa amepotea na tukaletewa manguo, sababu ni kuletwa ile ililetwa na mpupa sawa, sambo ikaambiwa ipelekwe Nairobi, ikapelekwa. Mpaka wa leo hatujaletewa risoti. Mpaka wa leo familia ya Gitonga wanalia. Sisi wenyewe kwanza, mimi nikifika hapa naangalia Gitonga namuona, na tukionyeshwa hiyo sambo na tujue ni yeye, tumuzike, roho zetu zitatulia, hata mzazi yake leo itatulia. Ndio tunauliza hii serikali yetu ya Kenya, kwani mwananchi wa kawaida hana haki kwa hii Kenya? Ama iko mahali ingine? Kama sisi hatushughulikiwi na serikali, tuende mahali ingine tushughulikiwe. Sisi ni masikini, hatutaweza kufuatilia. Ama kama niongo wanataka watuambie tutachangisha na kitabu Tupate pesa ndio tupate justice ya Gitonga.
Kabisa.
Tafadhalini serikali tunawasihi, tafadhali mutulete hiyo sample tujue, na kama sio hiyo muingie mahali popote mutuletee Gitonga wetu. Tunamuhitaji, familia yake inamuhitaji. Hapa hakuna mtu anafanya kazi na furaha, sababu Isiolo saa hii mahali imefika, unauliza leo, jana ni Gitonga, leo inaweza kuwa ni mimi. Vijana wetu wa pikipiki wanaenda usiku, mtu anaenda kujitafutia ili apate chakula, wasikuwe waizi. Lakini waizi Isiolo hii waharibu kidogo kidogo wanafuatiliwa, lakini wauaji hawafuatiliwi.
Mwisho ameipa serikali muda wa wiki 2 kuwa imewapa majibu.
Mimi kwa majina naitwa David Mutembei. Mimi ndiye nilikuwa chairman wa Gitonga, na Gitonga alikuwa memba wangu mzuri sana. Hakuwa na shida na mtu yoyote, alikuwa ni mtu mpenda amani na mtu mtiifu. Na mimi kama kiongozi kupoteza memba ni uchungu sana. So tafadhali nauliza serikali mtupatie hizo result tuweze kuwa na amani. Tumepeana maximum of 2 weeks tupewe result za Gitonga, tujue kama ni yeye tupumzishe, na kama si yeye tuendelee kutafuta jamaa wetu, tujue mahali aliko wetu, our area MP na Women Rep Mumina Bonaya, tafadhali muingilie kati tuweze kupata haki.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.